Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ikiwa inaelekea mwishoni, Yanga ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa Mzambia Lazarus Kambole ambaye ujamaa anakipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini. Hiyo ni katika kukiimarisha kikosi chao katika kuelekea michuano ya kimataifa msimu ujao ambao Yanga ina asilimia 99 ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga imepanga kufanya usajili babu kubwa kwa kusajili wachezaji wenye uzoefu na viwango bora katika msimu ujao. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Yanga imefikia makubaliano binafsi na mshambuliaji huyo ambaye hana nafasi ya kudumu katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Mtoa taarifa anasema kuwa mshambuliaji huyo anaondoka Kaizer Chiefs kama mchezaji huru kutokana na mkataba wake kumalizika mwezi huu, na aliongeza kuwa wakati wakijiandaa kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo, Yanga ipo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji wengine wa kigeni akiwemo Mghana Bernard Morrison ambaye amemaliza mkataba wake na klabu ya Simba. Ni nukuu chanzo cha taarifa kile ambacho imekisema: tumeanza mazungumzo binafsi na Kambole na hivi sasa tupo katika hatua za mwishoni za kufikia makubaliano binafsi ya kumsajili mshambuliaji huyo wa kimataifa katika kuiboresha safu ya ushambuliaji. Tutamsajili Kambole kama mchezaji huru kwani mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwezi huu, na hii itakuwa mara ya pili kwa Yanga kumfuata Kambole. Awali tulishindwa kufanikisha usajili wake kutokana na kubanwa na mkataba ambao ulikuwa mrefu, lakini hivi sasa tuna nafasi ya kumsajili kutokana na kufikia makubaliano mazuri. Wakati huo huo, mjumbe wa kamati ya mashindano wa klabu ya Yanga na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said anasema usajili ni siri ya klabu hivi sasa, lakini utakapokamilika wataweza kuweka wazi kila hatua na kila mchezaji ambaye wamemsajili. Kwa kifupi, wamepanga kufanya usajili mkubwa wa kuleta wachezaji wa daraja la juu. Tuambie kama ambavyo umeweza kusikia kuhusiana na Yanga kumfuata striker Mzambia SAUZI kwa ajili ya lengo kubwa la kujipanga kimataifa. Maoni yako ni yapi juu ya kile ambacho anaendelea kukifanya? Kubwa, ungepata nafasi ya kusajili kamati ya usajili ya klabu ya Yanga, ungedhani yupi anafaa kusajiliwa na eneo gani unatakiwa kuliboresha? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.